Na kuona taarifa hii kupitia vyombo vya habari, tuliamka majumbani na kwenda moja kwa moja katika ofisi za CCM kata na wengine walikwenda wilayani kwa ajili ya kupata ufafanuzi ama kupata barua rasmi ili kuingia katika mchakato wa kura za maoni. Kwa nini? Kwa sababu barua hii katika aya ya mwisho inajieleza dhahiri shahiri kwamba imefuta maelekezo ya awali. Kwa mantikio, hata kinachoendelea sasa katika ngazi ya udiwani ni batili, kwa sababu katika mkoa wetu na katika wilaya yetu na majimbo yetu mawili utekelezaji wa waraka huu bado haujafanyiwa kazi.
Kwa majina naitwa Labacha Peter Ngaga, natokea kata ya Isanga. Mimi ningependa kuongelea hasa utaratibu wa chama kwa hatua hii tuliyonayo. Chama kinatakiwa kiwe na utaratibu wa kutambua wagombea wetu. Sasa hivi utaratibu uliopo unakipoteza au unapoteza mwelekeo wa chama. Unakuta kwenye ngazi hizi tunazoomba za udiwani, watu wameweka mizizi yao, wameweka watu ambao hawana uwezo.
Kwa majina naitwa Benjamin John Makoe. Mimi ni mtiania wa ugombea udiwani kata ya Seng'wa. Naongea kwa masikitiko makubwa nikiambatana na watiania wenzangu hapa, majina yetu yalikatwa. Na hii imekuja baada ya madiwani waliokuwa madarakani kuona watu ambao wana nguvu kubwa, wana watu wengi, kufanya mbinu za mchakato wa kublock majina yao na kusababisha yakatwe, likiwemo jina langu.
Jina naitwa Jilawisi Runegeja kutoka kata ya Mwagonole. Cha msingi, Chama cha Mapinduzi, mimi naomba tusaidiwe sisi kama watiania. Yaani tunaitwa huku Maswa kaja, lakini kutekelezwa haki zetu hamna kama sisi watiania. Na wenzetu waliochaguliwa wanaendelea na kazi ya kujinadi. Sasa hapo itakuwaje na muda umeisha?
Kwa majina naitwa Robert Komisha, kijana mwenye umri wa miaka 28, ni mtiania katika kata ya Nguliguli. Basi kwa matarajio yangu na maombi yangu, ili chama tuzidi kukilinda, tunahitaji kuwa na haki kwa wote.
Naitwa Bwana Mohamed Boya Kakala, ni mtiania nafasi ya udiwani kata ya Lalago. Mimi nitazungumzia sana kwenye swala la vitisho. Kipindi tu mchakato wa uchukuaji wa fomu, wenzetu walioko madarakani pamoja na jamaa zao wa karibu walikuwa wanatutisha sana na kutuambia kwamba nitahakikisha jina lako nitalikata. Lakini mimi niseme wazi, toka hii hali ijitokeze ya majina au majina kutokurejeshwa, sijarudi hata nyumbani. Kuna taharuki kubwa kule kwa wananchi kwenye kata yangu ya Lalago. Kwa hiyo nahisi hata kama nikirudi kule, nadhani ninaweza kwenda kuonekana vile au ninachochea wana CCM wafanye vurugu, kwa sababu simu zimekuwa ni nyingi, ninapigiwa simu uko wapi, na mimi nawaambia jamani, nipo najaribu kufuatilia namna gani jina langu liweze kurudi.
Jina naitwa Pius Saranya Mihangwa toka kata ya Nguliguli. Hakuna jambo la kueleweka. Ukifika ofisini unaambiwa nenda wilayani, nenda mkoani. Mkoani hakuna jibu lolote ambalo tunalipata. Sisi tunahangaika Wasira, tunaomba na mama yetu Samia utusikilize kwa kilio chetu, haya majina yetu yarudi. Ina maana hao watu wanaopiga kampeni hizi, kampeni zao mpaka vurugu kwa wananchi zinatokea. Sisi tunataka mabadiliko ndani ya chama.